Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Rwanda imesitisha ushirikiano wa kimaendeleo na nchi ya Ubelgiji baada ya Rwanda kuishutumu Ubelgiji kuongoza kampeni kali kwa kushirikiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayolenga kuhujumu upatikanaji wa fedha za maendeleo kwa Rwanda. Katika barua iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda inasema kwamba wakati jumuiya ya kimataifa ikitakiwa kuunga mkono mchakato wa upatanishi ulioamriwa na Umoja wa Afrika na mkutano wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC kutatua mgogoro wa mashariki mwa DRC, Ubelgiji inaongoza kampeni kali kwa kushirikiana na DRC inayolenga kuhujumu upatikanaji wa fedha za maendeleo kwa Rwanda, ikiwa ni pamoja na katika taasisi za kimataifa. Ubelgiji imefanya uamuzi wa kisiasa kuchagua upande katika mzozo huu, ambayo ni haki yake, lakini kuweka siasa kwenye maendeleo ni kosa dhahiri. Hakuna nchi katika kanda inapaswa kuona fedha zake za maendeleo kuhatarishwa kama chombo cha kujiinua. Hatua za kuadhibu za upande mmoja zinaweza tu kutafsiriwa kama uingiliaji wa nje usio na msingi ambao unadhoofisha mchakato wa upatikanaji unaoongozwa na Waafrika na hivyo kuhatarisha kucheleweshwa kwa utatuzi wa amani wa mzozo huo. Hakika hatua kama hizo zimeshindwa mara kwa mara kutoa suluhu huko nyuma na kuongeza tu shida na kuahirisha kwa siku zijazo. Barua hiyo inaendelea kusema kwamba juhudi hizi zinaonyesha kuwa hakuna tena msingi mzuri wa ushirikiano wa maendeleo na Ubelgiji ipasavyo. Rwanda inasitisha salio la mpango wa msaada wa nchi mbili wa mwaka 2024 na mwaka 2029 kati yake na Ubelgiji. Rwanda haitaonewa au kudanganywa ili kuhatarisha usalama wa taifa. Lengo letu pekee ni mpaka salama na mwisho usioweza kutenduliwa kwa siasa za itikadi kali za kikabila katika eneo letu. Rwanda inahitaji amani na suluhu la kudumu, na hakuna mtu anapaswa kuendelea kuvumilia mizunguko ya migogoro ambayo inajirudia mara kwa mara kwa sababu ya kushindwa kwa serikali ya DRC na jumuiya ya kimataifa muongo baada ya muongo mmoja na kutimiza ahadi zao za kusambaratisha wanamgambo wa kundi la FDLR walioidhinishwa na Umoja wa Mataifa na kulinda haki za wachache. Ushirikiano wa maendeleo lazima uzingatie kuheshimiana, na Rwanda imejiwekea hatua na kuhakikisha uwajibikaji wa juu kwa ufadhili wote tunaopokea, jambo ambalo hakuna mshirika aliyehoji. Kudumisha kuheshimiana na kuunga mkono kikamilifu upatanishi wa Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC ni muhimu katika nyakati hizi ngumu kwa eneo letu. Barua hiyo ikiwa imetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda ya kusitisha ushirikiano wa kimaendeleo kati yake na Ubelgiji. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.
When you are asking the question of preference between the markets and the aid. And I think there was glossing over the problem, and people saying, you see, we need the boss, and it was as if there was none that was better than the other, and so on and so forth. This is a blunder. Number one, first of all, this question can only be asked in Africa, not in any other region of this world. Which in itself tells you that there is something wrong even with the way people are arguing the case. Because it is now a given that aid and capital markets are the same. You see, it's not, you can't say you don't need this. I mean, first, aid is more political than anything else. Markets are less political, markets are neutral.
Look at the rest of the world. The only thing you're talking about, why you highlight aid, sometimes that to the point that if you say anything about aid, it may be used against you. You see, this is the only place we can be having this conversation. But at the same time, the panelist from Tanzania has made a good point. He illustrated all kinds of wealth lying all over the place from Africa and being recycled to us in the form of aid and then, in the end telling you, you must be humble, you must keep quiet, don't say some of these things. I mean, what are we talking about here, honestly?
Mr. President, do you want to come take over the moderation, sir?
So I think I have to come in early a little bit before the others so that maybe they try and change their arguments a little bit and move in another direction. So yes, let's not be diplomatic, let's not gloss over issues, let's not, markets are markets. We know what they have for us, outweighing what we have in aid by thousands of times, please. So why do we leave something here that we know is more important for us by any measure and account? And then we start saying, no, but let's not even make a comparison. You see, we need both. Okay, so I rest my case.